Ya Qur'an na Sunna Afrika Mashariki inawaletea.
Sheria ya Uislamu kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha mtu yoyote atakayeona jambo baya kwa kiongozi wake na amiri wake, falyasbir, asubiri. Hii ndiyo neema ya kuwafata masalafi. Muelimishe mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma asfala alka'bayn min alizar fa fi nar, nguo iliyozidi katika tindi za miguu hizi, Mtume anasema mtu ataingizwa motoni kwa sababu ya kosa hilo. Kwa hiyo hii ni darsa pia vile vile kwamba Mtume amekataza watu kuvaa nguo zilizovuka katika tindi mbili hizi. Bali wasallam ametuamrisha mtu yoyote atakayeona jambo baya kwa kiongozi wake na amiri wake, falyasbir, asubiri. Hii ndiyo neema ya kuwafata masalafi, na ndiyo adabu za masalafi, ni kwamba wao wanawanasihi watu, hawawafedheheshi watu. Mathalan, wewe umemsema kiongozi vibaya, tena ukaamrisha watu kabisa, haya jamani, maandamano, maandamano, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar, takbir, watu wametoka barabarani. Serikali nayo ina nguvu, ni dola, wametoka watu na silaha zao wakawashambulia raia na wakawatoa.
Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ayuha alhadirun, alikhwatu alkiram, urahibu bikum maratan thaniya fi hadhihi ad-dawrati alilmiya almubaraka. وكما تعرفون أننا في بداية من الأمر كنا مع أستاذ هارون راسي، وهو يأتينا بعد قليل مع نفس المادة بعنوان آداب السلف الصالح. Tunamkaribisha tena ustadhi wetu Ustadhi Harun Rasi pamoja na mada ambayo tumeanza nayo baada salati al-asr, ambayo anwani yake inasema adabu za wema waliotangulia, na ni mada ambayo ni mufida na ni mada ambayo ameiandaa kwa juhudi zake ambazo ni mubarak. Kwa hiyo tunamkaribisha tena aje azidi kutupa faida na tuzidi kufaidika insha Allah. Ustadh Harun, tafadhal mashkuran wa maajur.
الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. Ikiwa tunaendelea na darsa yetu ya adabu za masalaf katika kuamiliana na watu, katika hissa ya kwanza au jilsa ya kwanza tumeelezea sababu mbili katika adabu za masalafi, ikiwa moja ni kwamba masalafi siku zote huwa wanategemea na kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawahitaji radhi za watu. Na tukaona kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masalafi wema waliotangulia, na vile vile tukazungumzia katika adabu ya pili ya kwamba masalafi wanakubali haki kutoka kwa yoyote aliyoisema, hawaangalii nafasi na hali ya yule aliyesema haki ile. Na tukaona pamoja na adilla nyingi ambazo tulizozizungumza, ikiwepo katika dalili tuliyomalizia ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyakubali maneno ya mshirikina mfalme wa Saba pamoja na ushirikina wake, lakini alipozungumza maneno ambayo ni ya sawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyasadikisha na akamalizia kwa kusema wakadhalika yafalun. Ama adabu ya tatu Katika adabu za masalafi, yansahuna wala yafdahun. Masalafi wao katika adabu zao, mtu anapokuwa amefanya kosa wanamnasihi na wala hawamfedheheshi. Masalafi katika adabu zao ni kwamba mtu akifanya kosa ananasihiwa na wala hafedheheshi. Kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu ya kusadikisha kauli ya Nasihul Amin Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi iliyo sahihi an Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ad-dinu an-nasiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema dini hii imejengwa katika misingi ya kupeana nasaha. Qulna liman, walisema masahaba kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba nasaha hizi hasa zinatoka kwa nani? Tutazitoa nasaha hizi kupitia wapi? Lillahi walikitabihi, ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwenye kitabu chake, walirasulihi, na kwa mtume wake, waliaimmati almuslimin, na kwa wale viongozi wa Waislamu, wa ammatihim, na wote kwa ujumla. Nasaha itatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nasaha itatoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, nasaha itatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nasaha itatoka kupitia katika vinywa vya wanawachuoni, na nasaha itapita kwa mtu yoyote. Kila mmoja ana nafasi ya kumnasihi mwenzake katika lile ovu aloliona. Na masalafi waliishi katika hali hii ya kwamba walikuwa wakifadhilisha zaidi nasaha, hawakuwa ni wenye kufadhilisha kufedheheshana. Lakini katika hali tulionayo leo, watu mara nyingi hawapendi kunasihiana, bali wanapenda kufedheheana. Na nikikumbuka neno moja alilokuwa akilikariri sana Asheikhuna Al-Alim Al-Allam Sheikh Ali Al-Halabi Abu Al-Hasan, alikuwa akikariri neno akisema, watu siku hizi yafrahuna bisuqut wala yafrahuna birrujuu, watu ufurahi kwa anaposikia mtu fulani ameteleza, mtu fulani ameanguka katika usawa wake, watu ufurahi kwa hilo. Lakini watu hawafurahi wanaposikia kwamba mtu fulani amerejea katika haki. Na arrujuu ila alhaqi fadila, mtu kurudi katika haki ni jambo bora na la msingi. Wanadamu tumeumbwa katika msingi wa kukosea, na tunapokosea mbora wetu ni yule anayerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatubia kwenye makosa yake. Na Muislamu wa hivyo ndiyo Muislamu anayesifika ya kwamba ana imani ya kweli. Lakini sisi hatuko hivyo, hatufurahi kwa mtu kurejea katika haki, na tunafurahi kwa mtu anapokuwa ameteleza mahali. Na ndio utakuta hasa katika ulimwengu wa leo vyombo vya habari, vyombo vilivyokuwa vingi wakati wa al-ulama, utandawazi, basi mtu anapofanya jambo leo utakuta limejaa katika website zote, mitandao yote, mtu anafedheheshwa fulani kadha kadha kadha, sheikh fulani amefanya zallati kadha kadha kadha. Lakini je, daabu salafi ilikuwa hivyo? La, wao walikuwa wakinasihiana na hawafedheheshani. Imamu Nawawi rahimahullah anasema hadithi hii adhimu sha'n wa alayhi madaru lislam. Hadithi hii ina habari kubwa sana, na hii ukiangalia ndio utakuta kwamba imeenea katika Uislamu wote kwamba dini imejengwa katika msingi wa nasaha na haikujengwa dini katika msingi wa kufedheheshana, na ndivyo walivyokuwa masalafi. An Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu anasema qal Bay'atu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ala iqami salati wa ita'i zakati wan nushi likulli muslimin. Asema mimi nilimbai Mtume sallallahu alayhi wasallam, nilimkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam na nikamwahidi ya kwamba mimi nitasimamisha swala na mimi nitatoa zaka na mimi nitatoa nasaha kwa kila Muislamu ambaye nitakayemuona ameteleza, amekosea, nitampa nasaha. Hadithi muttafaqun alayhi. Kwa hiyo msingi wa Uislamu umejengwa katika kunasihiana. Unapomuona ndugu yako ana kosa alilofanya, masalafi ilikuwa hawafurahii kosa alilolifanya mtu, bali yeye umnasihi kwa kosa alilolifanya. Na katika hadithi aliyopokea Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, Abu Hurairah anasema almu'minu mir'atu akhihi, mu'min yeye ni kioo kwa ndugu yake. Idha raa fihi aiban aslahahu, atakapoona aibu ya aina yoyote kwa ndugu yake uitengeneza aibu ile akaiweka sawa. Hadithi amepokea Imam Bukhari katika kitabu Al-Adab al-Mufrad, na vile vile ameisahihisha hadithi hii Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Kwa hiyo Muislamu juu ya Muislamu mwenzake yeye ni kama kioo. Maana yake wewe unapokuwa katika kioo huwa unaona pote mahala, wakati umejiweka sawa kwamba hapana, umeweka mafuta lakini mafuta sehemu fulani hayakufika, utajiweka sawa. Ni vile vile Muislamu muumini kwa muumini mwenzake, akimuona kuna kosa alilofanya, basi umuita na akamnasihi kutokana na kosa hilo. Na walikuwa as-salafu na salih rahimahumullah katika nasiha wao walikuwa wakiwanasihi watu na wala hawakuwa na lengo la kuwafedhehesha. Wao walikuwa wakiona mtu ana tatizo lolote amelifanya na kosa lolote, umnasihi, umpa waadhi, tena sirran, kwa siri, mpaka wakasema baadhi yao, man wa'adha akhahu fima bainahu wa bainahu fahiya nasiha, mtu atakayempa mauidha mwenzake akiwa ni kati ya yeye na huyo aliyokosea, fahiya nasiha, asema hiyo ndiyo nasaha. Waman wa'adahu ala ruusi nnas, na yule atakayempa nasaha mwenzake mbele za watu, fa innama wabbahahu, ajue kwamba huyo amemwaibisha. Haiwezekani umemuona mtu fulani na aibu fulani, muite, mwambie ndugu yangu bana, nimekuona jambo kadha kadha kadha, mnaona hili si zuri. Ni bainak wa bainahu, ni kati ya wewe na huyo, mshamalizana. Lakini atasubiri mtu mbele za watu, haya, mmesikia, mmemwona fulani jana kafanya jambo fulani. Sasa je, hii ni nasiha au ni fedheha? Tushirikiane tu katika daura, ni nasaha au ni fedheha? Umeniona mimi na jambo na aibu yangu fulani, wewe kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema almu'min mir'atu akhihi, mu'min ni kioo kwa ndugu yake. Akimuona na aibu yoyote, aslahahu, uitengeneza ile aibu yake ukiweka sawa. Na masalafi ndio wanasema umwaidhi, umnasihi ndugu yako kwa siri. Njoo ndugu yangu bwana, tatizo kadha kadha kadha, kuisha, imekwisha hapo. Lakini kwa sababu sisi lengo letu si dini na hatuwaigi na kuwafuata masalafi kama walivyokuwa, basi umfedhehesha na mtu usubiri zallati na kosa la mwenzake likitokea tu tayari limeshaanikwa. Mmesikia bana, shekhe wao kadha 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 jana. Nini unapata istifada kwa hilo? Unafaidika na nini wewe kwa kulidhihirisha hilo kwa mwenzako? Ni kuonyesha ya kwamba sisi na hawa tuliotakiwa tuwafate, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu, khairun nasi qarni thumma alladhina Yalunahum thumma alladhina yalunahum, kwamba tuko mbali nao. Vile vile amepokea Yahya rahimahullah anasema, ma raaitu ala rajulin qattun khata, sijapatapo mimi kuona kosa lolote kwa ndugu, kwa mtu, illa satartuhu, ila mimi namstiri lile kosa lake. Wahababtu an uzayyina amrahu, mimi napenda hasa lile jambo lake nilipambe lisionekane baya. Sasa bana, mmeona bana, jana bana fulani bana ameonekana sehemu fulani kasimama bana na mwanamke. Hey bwana, yule shekhe bwana kaonekana kasimama na mwanamke. Je, mtu wa kheri anachukuliaje? Anasema yule huenda ni mkewe au ni dada yake. Kwani mtu ni kosa kusimama na dada yake? Yule ni dada yake bana, mbona mnamchukulia katika muamala huo? Kwa hiyo ndio anasema mimi napenda nilipambe, na ndio Uislamu. Bana fulani jana kakutoa kadha kadha, mna ushahidi gani kwamba ni jambo ovu? Mbona nyinyi mpenda kujisemea hivyo bana? Huenda ni dada yake yule bana, au ni mama yake, au ni mkewe. Hapa tayari umefanyaje? Umemstiri na umewatoa watu katika dhana waliokuwa nayo, kwa sababu watu hawatakiwi kuwa na dhana mbaya. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku nyingine alikuwa akipita na mkewe, basi anaweza akamwambia, jamani, huyu ni Hafsa nilikuwa naye, kwa sababu ajua tabia za watu. Jamani, mke wangu huyu Hafsa. Na pia waweza kuwa ukutana na mtu, umekutana na watu njiani, bwana, jamani, vipi salama bwana, huyu ni mke wangu bwana, ili mtu asije akaingia katika nafsi yake, shehe wenu, shehe wa shehe, shehe pana shehe pale, jana mmemuona na kimwana huko wapi? Kaona mtu aingia hotelini guest, asema mmemuona bwana aingia mwenyewe kabisa hotelini guest pale. Sasa akiingia enda lala, kaja na mkewe au yuko na mkewe. Kwa nini umdhania dhana ambayo ni mbaya? Mdhanie katika muamala ambao ni mzuri. Kwa hiyo anasema Yahya bin Ma'in rahimahullah, ma ra'aytu ala rajulin qattu khata, sijaonapo mimi kwa mtu yoyote jambo ambalo ni ovu ni baya, illa satartuhu, ila mimi namstiri kwa jambo lake baya hilo. Wahababtu an uzayyina amrahu, kisha nataka nilipambe jambo lake lionekane kwamba ni zuri, si baya lilivyokusudiwa. Wama istaqbaltu rajulan fi wajhihi biamrin yakrahuhu, hata siku moja asema sijamfuata mtu mimi nikamkabili kwa lengo la kumweleza jambo ambalo laweza likamchukiza. Kwani jambo si la kweli. Wewe fika tu bwana, wewe jana bwana jamaa, wewe bwana kuisha kweli bwana wewe. Kumbe wewe huna lolote, huna usalafi, huna lolote bwana wewe. Jana alikuwa na yule mwanamke wa nini? Yule atachukia kwa sababu kwanza wewe pengine unamueleza jambo ambalo sivyo lilivyokuwa. Walakin ubayyin lahu khata'uhu fima baini wa bainahu, lakini ikiwa kuna kosa nambainishia kosa lile akiwa yeye na mimi. Fa in qabila dhalika wa illa taraktuhu, akikubali hilo sawa, lao kakataa mimi namwacha. Kwa nini uwe king'ang'anizi kwa mtu? Eti anasema bwana soe ndiye yeye ni hivyo hivyo ni sababu kweli bwana. Kwa nini ung'ang'aniza jambo ambalo huna ushahidi nalo, na jambo la kushuhudilia uovu kwa mtu ambalo ni la siri kwamba amelitenda? Wewe utamwambiaje kwamba mtu labda akafanya zinaa na amezini au amefanya jambo fulani, na yeye tayari ambao ndio ushahidi wa nafsi yake yeye na Allah kwamba mimi sijafanya? Kwa nini wewe wang'ang'aniza ya kwamba kweli yeye kalifanya? Haikuwa hivi katika da'abu ya salafi wema waliotangulia. Waqala al-Fudail rahimahullah, al-mu'minu yasturu wa yansah, mu'mini siku zote yeye anastiri na anatoa nasaha. Walfajiru yahtiku wa yuayyiru, na mtu ambaye ni mtu muovu siku zote uvunja heshima za watu na kuwatia watu aibu. Anaelezea katika almu'min, mtu ambaye ni mu'min, yasturu wa yansah, siku zote anastiri maovu na anampa nasaha mtu kama kamuona kweli na jambo la ovu. Walfajiru yahtiku, lakini mtu muovu anavunja heshima za watu kabisa.
Wayuayiru, na anamtia mtu aibu. Hii si sifa ya Uislamu. Muislamu siku zote anakuwa katika upande gani dhana yake katika jambo la kheri zaidi kuliko dhana katika jambo la shari. Hivi ndivyo walivyoishi masalafi, na hili laonyesha kwamba linaondoa mzozo na linaondoa kujiingiza katika mambo ambayo huyajui uhakika wake na undani wake. Vile vile kuonyesha kwamba nasaha ndiyo msingi wa Uislamu. Ibn Abbas radhiallahu anhu aliulizwa an amri sultani bil ma'ruf, katika kuamrisha mema kwa viongozi, wa nahyihi anil munkar, na kumkataza kiongozi uovu, maovu na makosa, utafanyaje? Faqala in kunta fa'ilan, akamwambia ikiwa wewe kweli ni mfanyaji, umekusudia kumnasihi kiongozi, mtu mwenye mamlaka yake, wala budda fafima bainaka wa bainahu, ikiwa hakuna budi basi iwe kati ya yeye na wewe. Iko katika Jamiul Ulum wal Hikam ameeleza masala haya, na hii ndiyo daabu na wema na njia ya masalafi. Masalafi siku zote hawakosoi viongozi juu ya mimbar. Ukimuona mtu yuko katika mimbar na anawataja viongozi kwa uovu, Imamu al-Barbahari anasema shuhudilia kwamba mtu huyo ni sahibul bid'a au ni khawarij. Huyu ni mtu wa bid'a au ni khawarij. Kwa nini? Kwa sababu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatukuamrishwa sisi kuwakosoa viongozi juu ya mimbar, bali lau umeona kosa la kiongozi yoyote, awe ni Kibaki, awe ni nani yoyote katika kiongozi, hata kama ni kafiri, sheria ya Uislamu kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha mtu yoyote atakayeona jambo baya kwa kiongozi wake na amiri wake, falyasbir, asubiri, wala asiondoe mkono wa taa katika uongozi huo. Kuondoka katika taa ni nini? Kule kusema tu, kumsema vibaya, ushatoka katika taa. Subiri. Mambo haya katika Uislamu yana manufaa makubwa, lakini watu hawayazingatii, kwa sababu mtu anaona uhodari wake akisimama juu ya mimbar ana haki ya kusema anavyotaka na kumsema kiongozi anavyotaka. Haya, mmemuona nani sijui Kibaki kadha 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 kadha, mmemuona Raila kadha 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 kadha, mmemuona fulani. Watu wa jazba ndio laanatullahi alayhi. Je, masalafi kweli yajuzu kumlani mtu muayyan kwa jina lake hata kama ni kafiri? Leo hii hawezi tajwa hata George Bush ukasema laanatullahi alayhi. George Bush yuko hai bado ni mzima. Kesho na kesho kutwa uweze ukasikia George Bush ametangaza nini? Shahada, ameingia katika Uislamu. Hii ndiyo neema ya kuwafata masalafi, na ndiyo adabu za masalafi, ni kwamba wao wanawanasihi watu, hawawafedheheshi watu. Mathalan, wewe umemsema kiongozi vibaya, tena ukaamrisha watu kabisa, haya jamani, maandamano, maandamano, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, takbir, watu wametoka barabarani. Serikali nayo ina nguvu, ni dola, wametoka watu na silaha zao wakawashambulia raia na wakawapiga. Ni nani musabbib? Aliyesababisha hilo ni nani? Sababu ni nani hasa? Ni wewe uliowashajiisha watu kwamba eti waandamane kwa kitu kadha kadha kadha. Haya yakisema watu wanasema masalafi bana, wale ni vibaraka wa Amerika, wale ni watu ambao hawafuati dini. Lakini wanaangalia haki ya raia. Wale ni wafalme, ni maraisi tena ambao hawana dini na wala hawaogopi kumuua mtu. Lakini wewe ambaye umeshika dhamana ya dini, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiangalia hali za watu walivyo, kwamba hawa, wewe utakapolisema hilo, yule akiamua la kufanya, watakaopata hasara ni hawa raia, si mtu mwingine. Lakini mtu aweza sifiwa ushujaa kwa kufanya jambo ambalo ni baya mbele ya kiongozi. Hiyo si katika manhaji ya salafi, na wala masalafi hawakuwa hivyo. Kwa hiyo Ibn Abbas radhiallahu anhu wakati anaulizwa kuhusiana na kumwamrisha mema kiongozi, vile vile na kumkataza maovu kiongozi, anasema in kunta fa'ila wala budda fafima bainaka wa bainahu, Ikiwa hakuna budi ukamnasihi kiongozi, basi iwe kati yako wewe na yeye. Na katika watu ilmu ya usulu da'wa, hata Sheikh Ibn Baz rahimahullah ameandika kitabu cha ad-da'watu ila Allah wa akhlaqu ad-du'at, akaandika akazungumza namna ya kuwanasihi watu viongozi na watu wanavyokosea katika masala mazima ya kuwanasihi viongozi, hatimaye husababisha madhara yakatokea katika jamii. Mifano ambayo yaweza ikaonekana mingi na wala hahitaji kuisema sisi, lakini uelewe kwamba usalafi hauamrishi hayo. Kama kiongozi amekosea, basi una haki ya kwenda kumnasihi, nenda ikulu kwake, omba ukaongea naye katika hilo alilofanya. Kwa hiyo wasalafi katika moja ya sifa zao ni kwamba wao wanawanasihi watu na wala hawawafedheheshi watu. Lakini leo sisi dawa yetu na misingi yetu imejengeka katika kufedheheshana. Hatukujenga midawa yetu katika misingi ya kuelimishana na kunasihiana, kwa sababu zimeondoka zile imani ya kwamba wewe Mtume alipokuambia kwamba mu'min ni kioo cha muumini mwenzake, hii hukuitumia wewe vile ilivyo, kwa sababu wewe ni kioo, utamuona mwenzako anakosa utamnasihi, lakini si twafedheheshana. Umeona jamaa fulana na kitu kadhaa kadhaa, waweza ukasema mimi nimemnasihi, kumbe hata hujamnasihi, na hata ukimnasihi mara moja ndio yatosha kwamba umemnasihi. Basi tayari ameshaandika, kamwandika fulani, huyu tayari ni mtu mbaya, huyu ni hizbi, huyu kadha kadha, huyu hayuko katika usawa. Naam, jazakallahu khair. Sheikh ananikumbusha mara nyingi ukitaja neno salafi jaribu kuambia watu kwa Kiswahili. Mwanzo labda nilielezea, lakini masalafi tunapokusudia masalafi ni wale ambao wanaojilazimisha na mwendo sahihi wa kufuata kitabu na sunna kama walivyofahamu wema waliotangulia. Na vile vile tukiwataja kwamba salafi wa mwanzo ni wapi, tumesema ni wale Mtume aliowataja katika hadithi kwamba khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, yani kama tulivyoweka wazi mwanzo katika muhadhara, lakini inshallah tutajaribu kusema kwamba tukisema adabu za masalafi tunakusudia adabu za wema waliotangulia katika masahaba na tabi na tabi tabiina katika yale ambayo waliotufundisha sisi, na wale ambao pia waliokuwa ni wanachuoni na waliokuwa wamefata mwendo huo wa salafi na wanaingia katika hilo. Adabu ya nne katika adabu ambayo ilikuwa wakishikamana nayo masalafi, yurfiquna fil amri wan nahyi wat ta'limi aljahil, wao walikuwa ni wapole, wana huruma wanapoamrisha watu mema na wanapokataza watu maovu na wanapowafunza wale ambao ni wajinga wasiojua kitu. Wao ilikuwa wakiwafunza mambo yale kwa huruma na kuwahurumia watu wale kwamba wawe katika haki, na ilikuwa wakilifanya hilo kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Umamah qal inna fatan shaban ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, kijana mmoja alimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, idhin li bizina, nipe ruhusa mimi ni kazini, nipe ruhusa mimi ni kazini. Wewe akufuate mtu ni shekhe, umekaa bwana, ase mimi nenda zini bwana, sawa, nipe ruhusa mimi ni kazini. Faaqbala alqaumu alayhi, watu katika masahaba wakamuelekea yule mtu, fazajjaruhu, wakamkemea, we kwenda hapa nini? Yani tayari watu washakuwa na jazba kwamba hata masahaba walikuwa na ghira ile kwamba kuona huyu mtu we nini maneno gani ananiambia haya? Wewe unamtaka idhini mtume akwambie ukazini, wewe unamkosea adabu mtume. Unaona? Faqala naam, waqalu, Mtume sallallahu alayhi wasallam waqala, Mahma faqala idnuhu udunhu fadana minhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia wale, hebu mleteni, mwacheni. Watu walikuwa tayari jazba zimewapanda, wataka kumpiga, ambia mwacheni, hebu mleteni hapo. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu walitaka kuwaelekeza wale na kuwafunza, aliwaambiaje? Qal fajalasa, qal, akaja pale akaitwa akakaa. Rawi anazungumza, akaletwa karibu na Mtume akakaa. Mtume akaanza kumwambia, wasema wewe wataka idhni ili uruhusiwe ukafanye kitendo cha zinaa. Atuhibbuhu li ummika, je, wewe unapenda mama yako aziniwe? Qala la wallah ja'alani Allahu fidaak. Kaja juu, hapana. Man, vipi Mtume, yani mama yangu akaziniwe? Sipendi swala hilo hata kabisa. Yani kaja juu. Qala, akaambiwa na Mtume, wala nnas, vile vile kama usivyopenda wewe, watu pia la yuhibbunahu li ummahatihim, watu pia hawalipendi hilo la kuziniwa mama zao. Unataka nikupe ruhusu kwamba ukazini, je, uko tayari mama yako aziniwe? Kaja juu, hataki. Hapana. Basi mama za wenzako pia hawataki wenzao mama zao waziniwe. Qala afatuhibbuhu libintik, wapenda wewe kwa binti yako aziniwe? Qala la wala nnasu yuhibbunahu, akasema sipendi. Akasema basi watu pia hawapendi hilo. Wala nnasu yuhibbunahu libanatihim, watu pia hawapendi kwa watoto wao. Qala afatuhibbuhu liukhtik, wapenda hilo wewe kulifanya kwa dada yako? Qala la wallah ja'alani Allahu fidaak. Qala wala nnasu yuhibbunahu liakhwatihim, vile vile ujue kwamba watu nao hawapendi kuziniwa dada zao. Mpaka mwisho wa hadithi. Waqal, mwisho asema fawadaa yadahu alayhi, baada yule kwamba tayari mori wake ile jazba yake aliyokuwa nayo imetulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwekea mkono, waqala, akasema Allahumma ighfir dhanbahu, e Mwenyezi Mungu msamehe dhambi zake mtu huyo, watahhir qalbahu, na utoharishe moyo wake, wahassin farjahu, na uhifadhi tupu yake mtu huyu na haya maovu aliyokusudia. Qal, rawi anasema falam yakun ba'da dhalika alfata yaltafitu ila shay, baada ya hapo kijana huyu hakuwa tena na jambo hilo hata siku moja, ikawa amelichukia na wala hana haja nalo. Hebu tumuangalie mwalimu mzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana alikuwa na upole na wale wanaowalingania, kwa sababu lengo lake yeye Mtume ilikuwa ni kuwapeleka watu katika usawa na dini ya haki. Hadithi ameipokea Imam Ahmad na ni hadithi sahihi. Sasa leo hii angalia hapa kwanza, ujiulize ni jambo gani ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam analolitafuta. Kwanza alikuwa akitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anajua kuna hadithi yake mwenyewe kwamba ukimuongoza mtu mmoja tu ni bora kwako kuliko kupata nini, humur ni'am, ngamia mwekundu au kitu cha thamani. Leo hii gari ya thamani kuipata ni bora kumuongoza mtu mmoja. Kwa nini wewe na mimi tusiwe na mfano wa kumwiga Mtume katika kuwalingania watu? Baadaye njia hii inachukuliwa na wasiokuwa Waislamu ambao ni makafiri, wanawalingania watu katika dini zao tena kwa wepesi na ulaini, na hata akisema anakuambia tena kwa huruma kabisa, muamini Yesu utaokoka. Maana Yesu ndiyo jibu. Yani anasema kwa ile hali, yani kama ndio inatoka ndani, yani moyo wake kabisa, muamini Yesu, kila goti kwake yeye litapigwa. Yesu, damu ya Yesu inatosha, yeye ndiyo jibu. Unaona? Mpaka unasikia kumbe Yesu ndiyo jibu. Kwa nini sisi hatuko hivi? Lakini sisi maneno yetu tunasemaje? Mimi wewe sikiliza bwana, hii dini si yako wala si ya baba yako wala si ya baba yangu. Umesikia bwana? Hii dini ni ya Mungu. Unataka fuata, utaki tenda zako. Si ndio maneno ya maduati ya jamani? Mpe, mwambie bwana ukweli wake.
Nimempa kibano, yamejaa pale mahizbu, nimegonga kabisa. Dai unolingania katika dawa ya haki, unajisifu kwa kwamba umemgonga mtu baada ya kumuongoza. Sasa hii dini kwa sababu si yake, ni ya Mungu. Ndio mifano tunatoa siku zote. Hawezi kuja mtu pale sokoni kwako, unauza machungwa, unauza ndizi, unauza viazi, unauza samaki, kamwambia bwana, samaki unauzaje? Bwana, samaki mimi nauza 200, nifanyie 150. Sikiliza bwana, wewe unataka nunua, utaki kwenda zako. Unaweza ukafanya hivyo kwenye biashara yako? Hata siku moja ufanye. Njoo njoo bwana, njoo. Unataka kwa ngapi bwana? Unataka kwa ngapi bwana? Njoo bwana. Kwa sababu hii ni biashara yako, eh? Lakini ile biashara ya Mungu ndio haina haja. Ukikubali bwana sawa, usipokubali shauri yako. Mimi bwana lengo langu kufikisha tu bwana. Unataka fata, hutaki shauri yako. Wama alaina illa albalagh. Tena mtu mkali kabisa. Haikuwa sisi juu letu isipokuwa ni kufanyaje? Ni kufikisha. Mimi nishafikisha, shauri yako. Ewe, kwa nini huna mbinu? Huhisi uchungu? Huhisi kwamba huyu mtu mie natakiwa nimlinganie katika haki, na ukapata uzito kwamba bado hajakubali njia sawa, nitumie mbinu gani ili akubali? Kwa nini usilifanye hilo? Kama vile unavyobembeleza watu katika biashara zako, njoo bwana, nitakupunguzia bwana, njoo ndugu yangu bwana, njoo. Tena wajifanya una huruma, hakuna mtu mwenye huruma kama wewe. Lakini katika dini ya Mungu kumwambia mtu ndugu yangu bwana, nakulingania katika hili, wallahi nakupenda, Mwenyezi Mungu akuchunge. Sheikh Ibn Baz ametumia uslubu katika kitabu chake kile Usulu Da'wa mizuri, anasema muombee na dua, wallahi yarhamukallah, Allah akurehemu, Allah yahfadhuka Allah, Allah akuhifadhi ndugu yangu. Sikiliza hili kadha kadha kadha, mtu atakuelewa na atakusikiliza, kwa sababu lengo sisi ni watu kuikubali dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ili watu waifuate dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kazi hii ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabagua kwamba anamlingania nani? Anamlingania mtu asiyejua, anamlingania mtu ambaye ni muanidi, au huyu ni jahili, afanye njia gani mpaka aufahamu Uislamu wake. Sasa huyu mtu ambaye ni jahil, angalia jinsi alivyoweza kuikubali da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengi katika mifano, yule aliyekuja akakojoa msikitini, masahaba wakamkemea wakataka kumpiga, Mtume akasema mwacheni, akamrisha mwage maji, kisha akamuita yule akamueleza kwamba huu msikiti haukujengwa kwa kazi hii, huu msikiti umejengwa bwana kwa lengo lake ni kuswali. Mtu ametoka shamba badia, kwani haya si yatokea bwana? Aweza kuja mgeni kwako nyumbani kutoka kijijini huko mbali. Haya yametokea mahala, mtu kaja kakaa mahala, kaekewa redio kaseti, kaekewa, kasikiliza kanda, imeisha. Sasa hajui wapi afungue, haulizi, kenda ngangana na ule mlango, mwisho kavunja. Mtu anakuja mwisho mlango umevunjwa, vipi tena? Bana, mimi nilikuwa nataka kugeuza. Sasa umefanyaje? Nimevuta mlango. Kwani wewe watu hatuja safiri mahala, si mtu ukafika mahala, ukafika pengine wewe umezoea mfereji wako mpaka ufungue hivi, si ndio? Mahala pengine kumbe mfereji mpaka ubofya hivi, si ndio? Ukababaika kweli, hapa nitafanyaje mimi jamani? Kwa sababu ulikotoka pengine haiko hivyo. Na hili linatokea, mimi limenitokea na mwenzangu ni marehemu sasa, Mungu amrehemu. Tumefika Abu Dhabi, tumeingizwa hotelini, tumefika tu shamba bana. Tumefika mahala, tumeingia chooni, hatuoni maji ufunguliwa wapi. Alafu chooni tunaona kumewekwa glasi. Sasa hizi glasi huko chooni za kunywa maji au ni za nini? Sisi kwa hotelini jamani, utaingia hotelini chooni kumewekwa glasi. Hii za nini? Sasa hapo mpakunywa maji. Nini? Hakuna. Mbona mwenzangu tuulize. Asema tunaonekana washamba, si lazima tufanye kila njia. Kumbe ukipeleka mkono hivi ndio maji yanafanyaje? Yanatoka. Sasa hii inamtokea bwana kwa kila mtu kwa hali alivyo. Sasa wewe watakiwa uwe mwepesi kwa kumfahamisha, bwana ngoja bwana, ni hivi kadha. Kiwe nini bwana, acha ushamba wako bwana.
Wewe unakaa vijijini huko mpaka unakuja huko unalojua. Hata kupenda, atakuchukia, atakuona kwamba wewe umemdhalilisha. Na hivyo hivyo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuwe na hikma na uslubu za kuwalingania watu, kwa sababu lengo letu si sisi, lengo ni watu kuikubali dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe lengo lako ni kwamba unatafuta, unalifanya hilo kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini usimlinganie mtu katika hali ambayo ni nzuri? Imepokewa hadithi kutoka kwa Muawiya bin Hikam as-Sulami rahimahullah, ambaye huyu ilikuwa ni alladhi takallama fi salati, alizungumza ndani ya swala, watu wanaswali. Waqala lirajuli min alqaumi atasa fi sala, kuna mtu alienda chafya ndani ya swala. Mzee yuko kwenye swala akasema yarhamkallah, akapiga yarhamkallah ndani ya swala. Asema faramahu alqaumu biabsarihim, watu wako kwenye swala wengine nao wakamtizama. Wasahaba waja'alu yadhrubuna biaidihim ala afkhadhihim, wengine kawa wanapiga mikono yao kwenye mapaja, yani wanapiga mikono kwenye, yani kumwambia kama vile wewe sio hiyo, umekosea. Wadhālika kabla an yushra at-tasbih liman nabahu, na hii ilikuwa ni kabla haijaletwa ile tasbihi kwa mtu ambaye labda amesahau kwamba subhanallah, sawa, mtu pia yarhamkallah, na yuko kwenye sala, watu wakasema huyu kaleta la ajabu, akamgeukia, ikawa anapiga yao kumwambia ni kama vile kumzuia katika hili. Falamma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alipomaliza kuswali Mtume sallallahu alayhi wasallam akawageuka akawaambia, fa bi abi huwa wa ummi ma raaitu mualliman. Anasema bwana, anahadithia nani? Muawiya ibn al-Hakam, kwamba naapa kwa mimi, naapa, yani kama maneno Waarabu wanayatumia, fa bi abi huwa wa ummi, yani kama vile ni kula kiapo au maneno ya kuonyesha kwamba sijaonapo mimi mtu ambaye wallahi ni mwalimu mzuri. Akasema falam, asema ma raaitu mualliman qablahu, sijaona mimi mwalimu ambaye ni mzuri kabla ya hapo, kabla kuliko Mtume, wala ba'dahu, wala baada ya hapo, ahsana ta'liman minhu, sijaona mwalimu mzuri ambaye anaweza kufundisha watu vizuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema fa wallahi ma kaharani, Mtume mimi hakunikemea, au ma anharani, sawa, hakunikataza kwa kunikemea, wala dharabani, wala hakunipiga Mtume mimi, wala shatamani, wala hakunitukana. Waqal, bali alisema inna hadhihi salah la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, hii swala si halali, haifai kuzungumza jambo lolote katika maneno ya watu tu ambayo hayamo katika swala. Innama huwa at-tasbihu wat-takbiru wa qira'atu al-Qur'an, hii swala imejengewa ndani yake ni kuleta tasbih, ni kuleta takbir na kusoma nini? Qur'ani. Ndio hii swala imewekwa katika hivyo. Na ndio maana katika riwaya za hadithi nyingine Mtume alikuwa akisema mabalu aqwam yaf'aluna kadha wa kadha, kwa nini watu wanafanya hivi na hivi? Hamtaji mtu. Lakini je, sisi tuko hivyo? Tunaelimishana hivyo? Hapana. Ingekuwa hapa wewe nini sasa? Si kama watu pengine mwingine anakuja leo hapa ndio hajui kitu, kaingia watu wanaswali huku simu yalia tena yaimba mziki kabisa. Yaani mtu mwingine kwa ujahili wake anaona akipeleka mkono akitoa simu yake akizima swala imefanyaje? Imebatilika. Kwa hiyo kabaki hivyo hivyo huku audhi watu. Sasa ngoja kimalizika swala hapo, wewe nini wewe? Mwingine piga piga huyo. Sasa apigiwe nini jamani? Pengine hana analojua. Hamjaona watu wakipigwa msikitini kwa ajili ya simu? Msikiti wa Kisauni ulikuwa watu wameweka sheria eti simu ikilia tu mtu anyang'anywe. Simu ile ikilia baada ya swala, wewe njoo leta simu, inanyang'anywa na yeye kwa simu kule. Wazee wa msikitini. Wewe sema wewe, kwa umekuja kusoma usiletee mambo yako mengine hapa. Simu yachukuliwa. Haya sasa huyu pengine hana anachoelewa. Basi wekeni matangazo kwamba jamani, ukija hapa zimeni simu zenu hivi, au wekeni vifaa vya kudhibiti, kwa sababu watu wengine hawajui. Na ndio maana tukasema swala yatakiwa mtu kila wakati afanyeje?
Aisome, kwa sababu mtu kasoma kule katika Safina Tunaja kwamba mtu katika swala hatakiwi kutikisika hata mitikisiko miwili. Sasa hata kule kwenye kujikuna mtu anafanya yani kujikuna hivi, tayari mara ngapi swala imebatilika, si ndio hivyo? Sasa ile kazi ya kutoa simu huku mpaka hajazime, anaona swala itakuwa imefanyaje, imebatilika. Wakati kumbe ni mambo ambayo ni jaizi, yafaa, waweza uwanyoka huku waswali bana, je kwa hayo mengine, lakini yataka nini? Ilmu. Sasa yule hana elimu hiyo, kwa hiyo kinachotakiwa ni kulinganiwa kwa uzuri ili afuate lile ambalo ni la sawa. Hii ni hali ambayo ili kwa kuonyesha kwamba dini hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunawalingania watu ili wamjue Allah subhanahu wa ta'ala, sio tunawafukuza watu mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Nawawi rahimahullah anasema katika hadithi hii, fihi bayan ma kana alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min adhimi alkhuluqi. Hapa yaonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam namna gani alivyokuwa na tabia tukufu, alladhi shahida Allahu ta'ala lahu bih, tabia ambayo Mwenyezi Mungu amemshuhudilia nayo. Kwa nini? Warifqihi biljahil, na jinsi alivyokuwa ni mpole kwa watu wajinga. Waraafatihi biummatihi, na alivyokuwa yeye na huruma na umma wake. Wa shafaqatihi alaihim, na jinsi alivyokuwa akiona kwamba jambo ambalo linawaudhi au linawakera watu wake jinsi gani aliyeke sawa. Ndio Allah anasema laqad jaakum rasul, laqad jaakum min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume anapata tabu kwa umma wake ikiwa watu hawakukaa katika sawa, hawakuongoka, anatafuta njia gani awalinganie ili wakubali. Sasa wewe na mimi ndiyo tuliobaki kwamba tunafanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tuige kwamba Mtume amelingania vipi, masalafi wamelingania vipi kuwalingania watu katika dini hii. Mtume alikuwa ni mpole sallallahu alaihi wasallam kwa wale watu wasiokuwa hawajui kitu, pamoja kwamba alikuwa mkali kwa wale wenye inadi. Kuna mtu anayejua haki na akafanya makusudi. Kwa hiyo hii yote ni kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na tabia yake iliyokuwa nzuri ya upole kwa yule mtu asiyejua kitu. Qala Hammad bin Salama rahimahullah, inna Salata bin Ashyam marra alayhi rajulun. Anaeleza habari za watu ambao waliopita katika watu wema na mambo yalivyokuwa. Anasema huyu Salata bin Ashyam, marra alayhi rajulun kad asbala izara, alipita mtu akiwa anaburuza nguo yake, amevaa isbali. Fahamma ashabuhu an ya'khudhuhu bishidda, wale watu wake wakaona bana, hapana, huyu lazima situmchukulie ile ngangari, sawa, kwa ukali. Kama kuna baadhi wengine nasema kuna baadhi ya nchi, sijui Pakistani, sijui wapi, ukienda msikitini pale nje kuna fundi cherehani, kama una isbali ukija ikatwe pale kwanza. Sasa inayotangulia ni kukatwa nguo au ni kumuelimisha mtu? Jamani, tushikiane, hii ni daura. Maana daura na maana kuna musharaka pia. Inayotangulia mtu kwanza ni kumuelimisha au ni kumfanyia jambo asilolijua? Tumuelimishe, sawa. Sasa jazba hizi zilikuwekwa hata katika baadhi ya misikiti. Hata sisi tulikuwa na msikiti wetu kule Arusha tukuita Kiblataini Kandahari. Fanye mchezo. Wewe ukija na isbali yako hapo waweza kuambia tena usiswali hapa, kwenda katika misikiti yenu huko. Wallahi tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha na dawa hii. Ndio hivi mpaka watu wakawatukana watu kabisa. Angalia. Angalia huyu anaburuza suruali kama vile mwanamke. Sasa hujamlingania, umemkashifu, umemfedhehesha. Lakini angalia huyu anasema baada ya kumuona mtu yule, wale watu wake wakaona, oh, huyu ni mtu tumkataze kwa nguvu. Haya ni maneno ambayo yanaonyesha kwamba uslubu wa da'wa unakuwaje. Fakala da'uni ana akfikum, niacheni mimi nitatosha kwenu nyinyi kwa huyu. Niacheni wala msimgine, mimi ndo nitatosha. Fakala ibn akhi inna li ilaika haja, kwambia ndugu yangu njoo bana, Mimi nina shida na wewe. Qala wama hajatuk, akamwambia una haja gani ya ammi, ewe ami yangu. Yule jamaa akamwambia, qala uhibbu an tarfa min izarika, nataka hii nguo yako uienue kidogo, kwa sababu hivi, yani akamuelimisha katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kadha kadha kadha, lakini kafanyaje? Kamuita, kamuelimisha. Qala naam wa karama, akasema ndiyo sawa bwana. Farafa izara, asema akainua yule bwana nguo yake, kweli ni shuka, kwani shuka na kukata sio, waivaa vizuri tu sawa. Kavaa shuka ya buruzika, akamwambia ndugu yangu njoo bwana, hebu hii shuka yako inyanyue juu kidogo, ili Mtume amekataza nguo ikiburuzika. Yule bwana akamsikia, akafanyaje? Akanyanyua shuka yake. Faqala li ashabihi, akasema kuambia jamaa zake, lau akhadhtumuhu bishidda, lau mngelimchukulia nyinyi kwa nguvu na ukali pasi ilmu, laqala wala karamatan wa shatamakum, angesema sikubali na angewatukana, kwendeni nyewe, nyinyi wajinga nini, mimi mnalazimisha nguo yangu mmenunulia nyinyi, kwenda si mmemchukulia nguvu. Badala sasa ya kuwa dini na wewe sasa unanitukana bana, usije tena hapa. Sasa wapi mwalimu, umekosea kufanyaje? Kutoa tiba kwa mgonjwa wako. Muelimishe mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma asfala alka'bayn min alizar fa fi nar, nguo iliyozidi katika tindi za miguu hizi, Mtume anasema mtu utaingizwa motoni kwa sababu ya kosa hilo. Kwa hiyo hii ni darsa pia vile vile kwamba Mtume amekataza watu kuvaa nguo zilizovuka katika tindi mbili hizi, bali akasema libasul mu'min nisfu saq, vazi la mu'min liwe ni katika nusu ya muundi wake. Ikiwa hawezi basi isipite katika kongo zake mbili za miguu, macho ya miguu haya. Hii ni kuonyesha elimu na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ukimweleza na akijua hii ni haki na ni dini, atafuata na atatekeleza. Mwenyezi Mungu atujalie katika haki. Naam. Kwa mwanamume, jazakallahu khair. Hili kwa mwanamume, kina mama wao ni suna yao nkuburuza kabisa. Kwa sababu wakati iliposhuka aya ya hijab, wengine walipoambiwa na Mtume, bana basi teremsheni labda shibiri moja, wakasema ya Rasulullah, kina mama Aisha na wengineo, itaonekana basi nyayo zetu zitazidi kuonekana. Akaambiwa teremsheni tena. Angalia wanawake wacha Mungu hao, kwamba walitaka kwamba mavazi yao ili yawastiri watu mwili wote, kwa sababu ni aya ambayo ilikuja kuwahifadhi wao. Na hili ni somo la kuonyesha kwamba kina mama lazima mvae mavazi ya Kiislamu. Hii ni heshima kwenu, isiwe kama vile inavyosemwa na wale watu ambao wanaosema lengo lao eti ni kuwapa uhuru wanawake na kuwafanya watu kwamba leo hii waishi mtu kwa uhuru wake. Hawa hawana haki na mwanamke hata siku moja. Na waliokuja wakasema kwamba Uislamu umekuja kumdhulumu mwanamke, la, Uislamu umekuja kumpa izza mwanamke. Siku yoyote bana, kitu cha thamani uzibwa, ufichwa. Nani aliyekwenda? Mnajua Tanzanite au mnasikia? Tanzanite ni madini haya, hupatikana sana sehemu za Mererani kule. Tanzanite inatafutwa kwa tabu na kuhifadhiwa kwake pia haishiki tu hivi hivi mtu akashika kama kawaida, la, lazima atafute karatasi safi nzuri laini, ailiweke lifungwe fungwe lile jiwe. Na wenyewe wanasema hata katika kuyatafuta, angalia uwezo wa Allah, katika ardhi ile unakwenda kulitoa mahala limehifadhiwa kama kuna pamba imezunguka, ndio unaichukua unaitoa Tanzanite ile. Ni kuonyesha ni kitu cha thamani. Kitu cha thamani uzibwa, uhifadhiwa. Na ndio Uislamu umekuja kumuhifadhi mwanamke kwa sababu ni kitu cha thamani. Mke ni wako wewe, umuone wewe peke yako. Msinione nimetoka nje ya maja kidogo, na umuhimu wake katika hili. Ni kitu cha thamani na ni kitu cha kuhifadhiwa mwanamke zaidi kuliko kupita kitu chochote. Kama Tanzanite inahifadhiwa hivyo, mwanamke ni zaidi. Lakini wapi mwanamume leo aona mke wake kuvaa uchi akatembea kwa watu akasifiwa, ndiyo kwamba mke wake ameonekana ni mzuri. Lakini mwanamke ni wa ndani. Au mtu kaja ndugu yake, jirani yake, njoo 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 njoo, vile vile alivyo, huyu ndio mke wetu bwana, huyu Ndiyo mke wetu, eti mke wetu, sawa. Jamaa anasema ndio ndio, sawa sawa. Sikiliza mama fulani, yaani ukimwona huyu ni kama vile unavyoniona mimi, unavyomuona huyu ni sawa na mimi, unachomfanyia huyu unachomfanyia mimi mfanyie na huyu, eh? Yaani akimaanisha kwamba vile unavyonifanyia takrima wewe na wewe mfanyie huyu. Sasa jamaa ukimwambia hivyo anajua ni yote anayofanywa huyu na mimi nifanyiwe hivyo, sababu watu hawana dini. Lakini mke mfiche kwako, mwanamke ni stara yako, umuone wewe tu. Ndio Sheikh ananipa sema ni kama ndizi, ukitoa ganda lake kwa muda huharibika rangi na ladha. Ni kweli, jazakallahu khair. Ile ndizi hebu imenye, itoe maganda yake alafu iweke. Baada ya muda hebu iangalie ikoje, ile rangi hubadilika iwe mbaya. Ndio mwanamke. Sasa mama naye ukiambiwa hivyo umepewa heshima wewe, uonekane kwa mume wake, anakuambia hakuna, usinifunge funge mimi, kwa sababu ataka nini? Ataka uhuru. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika daabu ya salafi ni kwamba wao ni kuwalingania watu kwa upole. Vile vile adabu nyingine ni kwamba masalafi yasturuna aurati nnas, wanastiri masalafi tupu za watu, aibu za watu. Masalafi wanastiri aibu za watu, na watu walikuwa wakifanya hivyo ili kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye anapenda sitra, na Allah subhanahu wa ta'ala anawastiri waja wake kwa mengi. Katika hadithi aliyopokea Ibn Umar radhiallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume akisema inna Allaha yudni almu'min fayad'u kanafahu wa yasturuhu. Inna Allaha yudni almu'min, Mwenyezi Mungu anamuweka karibu mu'min, anamuendea mtu ambaye ni mu'min. Anazungumza hili kwamba siku ya kiyama Allah atawaendea waumini, fayadha'u kanafahu wa yasturuhu, atamwekea stara yake amstiri. Fayaqul, kisha atamwambia ata'rifu dhanba kadha, wewe unajua kwamba kule duniani ulifanya kosa kadha. Ata'rifu dhanba kadha, unajua kule duniani wewe ulifanya kosa kadha. Fayaqul, atasema yule mu'min, naam ay rabbi, ndiyo Mola wangu nilifanya hivi. Hatta idha qarrarahu bidhunubihi, mpaka atakapomkariria kariria yale madhambi yake. Waraa fi nafsihi, na yule mu'mini akaona ndani ya nafsi yake kwamba annahu halaka, kwamba yeye tayari ameangamia, kwa sababu Allah amemwekea wazi makosa yake. Qala satartuha alayka fi dunya, Mwenyezi Mungu mwisho atamwambia sikiliza, mimi nilikusitiri madhambi yako duniani, sawa, nilikustiri mu'min, ulifanya makosa lakini nikakustiri yako. Wa ana aghfiruha laka alyawm, leo nakusamehe. Nilikustiri duniani na wewe pia ulijistiri na makosa yako, sawa. Mwenyezi Mungu anasema na leo mimi nakustiri. Asema fayuta kitaba hasanati, atapewa kitabu cha mema yake ambayo nende Mwenyezi Mungu amemsamehe. Wa amma al-kafiru wal munafiq, ama mtu kafiri na mnafik, fayaqulu al-ashhad, atasema ole wangu leo jamani, kisimame kiyama. Haulai alladhina kadhabu ala rabbihim, Mtume atasema hao ni wale waliokadhibisha Mola wao. Ala la'natullah ala dhalimin, laana ya Allah iwe juu ya wale ambao ni madhalim. Hadithi amepokea Imam Bukhari katika kitabu al-Madhalim, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawastiri waja wake. Katika hadithi vile vile alipokea Abu Hurairah radhiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam anasema la yasturu abdun abdan, mja hamsitiri mja mwenzake fi dunya, katika dunia, illa satarahu Allahu yawma alqiyama, ila Mwenyezi Mungu atamstiri mtu huyu siku ya kiyama. Mstiri mwenzako aibu zake ulizoziona, usimfedheheshe. Si sifa ya waumini, si sifa ya masalafi wema waliotangulia. Vile vile hii ni hadithi ameipokea Muslim katika kitabu Albirri Wasila.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine alipokea Muslim, waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, mtu atakayemstiri muislamu mwenzake Allah atamstiri mtu huyo hapa duniani na akhera. Kumstiri si kwamba humwelezi, mueleze, lakini kama tulivyotangulia, mpe nasaha baina yako na baina ya yeye, ili lile jambo limuona nalo limuondokee, si lengo la kumfedhehesha na kuwa ndio jambo wanatembea nalo kila mahali. Na mfano wa haya yote, mtu namna hii lau atakuja atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hakuna budi ila atafanyaje? Atamsamehe. Vile vile angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kuonyesha kwamba mtu anaweza akafanya kosa na anapolifanya lile kosa aweza akatubia yeye na Mola wake katika kosa lile, ikiwa hakuonekana na mtu. Ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojiliwa na Maiz, kama kala lahu ya Rasulullah inni zanaitu. Maiz alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Maiz akamwambia Rasulullah, nimezini mimi. Fa'arada an, Mtume akampuuza. Kuna hikma yake. Fatanaha tilqaa wajhihi faqala ya Rasulullah inni zanaitu. Akaja tena akamkurubia Mtume karibu pale, ya Rasulullah, mimi nimezini bwana. Fa'arada an, Mtume akampuuza. Hatta thana dhalika alayhi arba'a marrat, mpaka alipolisema hilo na kulikariri mara nne. Farasulu sallallahu alaihi wasallam yaqulu lahu marratan abika junun, mara nyingine Mtume akamwambia wewe unaenda wazimu. Abika junun, wewe unaenda wazimu. Walamma qala lahu tahirni, aliposema tena kumwambia Mtume, ewe Mtume nitaharishe mimi bwana nimezini. Qala lahu, akasema Mtume maneno haya, riwaya ya hadithi sahihi, waihaka irji fastaghfirillah. Bwana we, hebu adhabu gani unayoitaka we? Waihaka, jihadhari ya nini? Rudi katake msamaha kwa nani? Kwa Mola wako. Watubu ilaihi, na utubie kwake, kama alivyopokea Abu Daud kwamba mna Muslim kwamba Mtume alimwambia rudi katubie, kwa maana kwamba jambo lile alilifanya kwa siri, Allah akamstiri, amuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Lakini sheria ishawekwa, mtu akija akikiri mwenyewe kwamba mimi nimezini, nimezini, na mara nne akalikariri, basi Mtume mwisho akamwambia bwana, mpigeni huyo mama. Kweli akapigwa mama. Lakini wanasema kwamba kuna ishara katika hadithi hii kwamba mtu anapofanya jambo hata la zinaa, Mwenyezi Mungu umsamee mtu huyo akikaa akiomba istighfari ya kweli. Haturuhusu kwamba watu wakafanya mambo ya zinaa, ni kwamba lau alifanya kwamba akaona hakuna njia ila hiyo, kwa sababu mwingine asema kama ulifanya umjie yule mtu na panga, sawa, kama na kisu na nini, mwambie bwana, mimi nilifanya zinaa na binti yako au na mke wako, basi haya ni hukumu utakavyo. Basi hukumu itolewa kwa mtu mwenyewe. Hukumu si ataenda kwa kadhi kwanza ndio yaka hukumu kwamba ufanyweje. So mwingine akwambia hutubii mpaka uende ili kwa mtu. La, Allah anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hilo waweze ukalifanya mwenyewe ukatubia kwa Allah na ikakubalika, maadamu kwamba jambo hilo halijafika kwa kadhi. Likifikisha kwa kadhi hakuna shafaa, hakuna kuomba kwamba bwana basi hili litoke. Likifikishwa kwa kadhi litafanyaje? Litashughulikiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine aliyopokea Abu Daud na akaisahihisha Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, anasema aqilu dhawil hayati atharatihim, yani yafanyeni kwamba yale mambo, yani msiyadhihirishe, yafanyeni kwamba ni mambo hafifu yale makosa ya watu wenye heshima zao. Yani msiwafedheheshe watu wanapofanya makosa wale wenye heshima zao na nini, wastirini makosa yao. Kwa nini kumsitiri katika kosa? Ni kumwambia ye tubia, fanya kadha kadha, istaghfir rabbak katika hili, usimfedheheshe. Kwa hiyo aqilu dhawil hayati atharatihim. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba amewafedhehesha, amewahadharisha wale ambao wanaopenda kueleza habari za watu katika wale watu walioamini. Allah akasema Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah, hakika wale ambao wanaopenda uenee uovu kwa wale watu walioamini, watu wema, basi wajue wao wana adhabu hapa duniani na akhira vile vile wana adhabu kali. Kwa hiyo aqilu dhawil hayati atharatihim, wale watu wenye heshima zao, wenye hadhi zao, yahifadhini makosa yao, msiwe ni sababu ya kuwafedhehesha, kwa sababu unapofedhehesha ukumbuke kwamba hukumfedhehesha yeye na vile vile umefedhehesha na dini. Au mtu atakwenda kuandika kwenye gazeti, shehe fulani afumaniwa gesti, eti yeye aona kwamba kamfedhehesha yule, kumbe ni kumfedhehesha na nini na Uislamu kwa ujumla wake. Mwalimu wa madrasa abaka mtoto. Sasa nini lengo lake? Eti watu wafurahi kwa hilo, lakini kumbe hawafurahi, umeidhalilisha dini. Ndio mtu mwingine kwambia, dini gani bana, mashehe wenyewe ndio hao. Allah tunusuru na haya. Naam, kwa kumalizia katika mgo hii, qala Ibn Abd al-Kawi rahimahullah, wa yahrum tajsisun ala mustatir bifiskin wa ma dhul fiski idh lam yujaddid. Ni haramu kufanya tajassusi ala mustatir, kwa mtu ambaye amejistiri. Nimesikia kwamba nasikia bana, fulani eti nasikia bana kafumaniwa juzi. Sio kweli bana, hebu chunguza niambie, uchunguzi ufanyeje? Alafu akiambiwa hichi ndio aje shekhe kwenye mimbar, mashekhe wangefumaniwa bana. Sasa shekhe uenda wapi nako bana? Una ushahidi wa hilo wewe ukiwekwa chini? Asema wa yahrumu tajsisun ala mustatir bifisqin wa ma dhul fiski idh lam yujaddid. Ni haramu bwana kufanya tajassusi katika jambo ambalo limestiriwa, mtu alistiriwa na jambo amelifanya lakini haijajulikana, ima kwa ufiski, kwa kutoka katika taa, au kufanya jambo ambalo ni la uchafu au baya kipindi kilichopita. Mtu anasema shekhe yule, wewe ulipata historia zake kipindi cha zamani, yule kala na binti yake yule. Haya kipindi cha zamani, leo akikumbusha mtu ajui cha nini, kifaidishe nini? Allah ameshasitiri na jambo hilo limestirika, limepita, wewe wataka nini kumfedhehesha? Na akasema Ibn Rajab rahimahullah, imepokewa kwa baadhi ya masalafi wanasema kwamba adraktu qauman lam yakun lahum uyubun, niliwadiriki watu mimi hawakuwa na aibu, fadhakaru uyuban nas, lakini wakaanza kutaja aibu za watu, fadhakara nnasu lahum uyuban, watu nao wakataja aibu zao. Kwani wewe unavyojiona kwamba ukitaja aibu za watu wewe utakosa zako? Kukosekani. Ukitaja za mtu naweza ukarushiwa aibu mpaka ukaja ukasimamisha vita, kwa sababu wewe waona kama pale mahala uko peke yako. Kuna msemo mmoja, mimi mara nyingi nikitembea sehemu na huwa natafuta tafuta yale maneno ya lugha fulani. Kule Tanzania kuna kabila moja wanaitwa Warangi. Warangi wana msemo wao, wanasema hata kichaka hiki ni mtu. Sasa wao wanasema baitundu ni muntu, baitundu ni muntu, yani hata kichaka pia ni mtu. Akiamaanisha kwamba wewe waweza kwenda mahala ukafanya jambo lako ovu, lakini kumbe unapofanya si kuna kijipori hivi, kumbe kuna mtu kajificha pale, afanyaje? Akuangalia tu wewe. Sasa wewe unaona hapa sionekani na mtu mimi, ukafanya jambo lako alafu ukaenda zako, baadaye wewe kumbe si lolote. Jana alikuwa afanya nini pale? Wapi wapi? Sikule kwenye sehemu fulani, kipori fulani. Kwa hiyo baitundu ni mtu, hata kipori pia bwana ni mtu. Kwa hiyo wewe waweza ukafanya ovu, usione kwamba unapotaja aibu za mwenzako zako hazijulikani. Watu wanazo, lakini kwa heshima zao na dini yao hawatamki, lakini wakiamua kusema utafunga milango na wewe, si ndio? Ndio watu wanasema Waswahili kwamba wewe unapiga mawe nyumba ya mtu wakati ya kwako ni ya vioo.
Wewe umejenga nyumba ya nini? Ya vioo. Si yako bwana, maghorofa ya vioo siku hizi nini nda. Wewe unampiga mtu mawe, alafu nyumba yako ni si ataivunja bwana, ataimaliza. Ina maana kwamba aibu ulizonazo na yeye atazimaliza. Kwa hiyo anasema ukipindi, asema masalafi wanasema adraktu qauman lam yakun lahum uyubun, niliwakuta watu ilikuwa hawana aibu, wao hawajulikani na aibu kwa watu. Fadhakaru uyuba nnas, wakataja aibu za watu. Fadhakara nnasu lahum uyuba, watu nao wakawatajia nini? Aibu zao. Wa adraktu aqwaman kanat lahum uyub, asema pia niliwakuta watu ambao walikuwa na aibu. Fakaffu an uyubi nnas, wao wakajilinda na kutaja aibu za watu. Fanusiyat uyubuhum, nao aibu zao zikasauliwa. Kwa hiyo wewe ukisahau aibu za watu usipozitaja, watu watakufanyaje? Watakustiri. Lakini ukijifanya unataja, na wewe utatajwa. Hasa wazee wa pwani wana yao, ndio njoo njoo njoo, yule asikuchezee bwana. Nakwambiaje? Kwanza yule mwanaharamu alikuja na mama yake hapa, yule si mtoto wa fulani, yule si watu wa pwani ndivyo alivyo. Utatafuta mpaka utapatikana. Yule babake alikuja kukata mkonge hapa, silikuja kwa tunawalimisha huku, tukawaambia mchanga wa pwani ni sukari hawa. Hakadha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa daabi na sifa za masalafi ni kwamba wao walikuwa katika sifa zao ambao tumemalizia darsa yetu katika hii leo na katika wakati huu, ni kwamba walikuwa yasturuna aurat nnas, wakistiri aibu na mambo ya watu wanayofanya. Jazakumullah khair. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kalimatun ma ahsanaha wa darsun ma aladhuhu. Wallahi mimi mwenyewe binafsi yangu nimefaidika sana tena sana, na taraji kila Muislamu ambaye amehudhuria hapa istafada. Na Muislamu mwema ni yule ambaye anafaidika na pia anafaidisha, na athari ya elimu huonekana wakati wa kufundisha. Na mwanafunzi mwema ni yule ambaye hutosheka na yale ambaye ameyasikia na huyafikisha kama vile ambavyo ameyasikia, bila ya kuzidisha kitu chochote na bila ya kupunguza jambo lolote, bali ni bora kupunguza kuliko kuongeza, kwa sababu katika kuongeza utakuja kuongeza uongo, lakini katika kupunguza utakuja kusema haya leo na kesho utakuja kusema mengine. Wallahi Mwenyezi Mungu amlipe kila la khair Ustadhi Haruna Rasi. Maswali ambayo yamekuja tutayahifadhi inshallah. Ipo siku rasmi ya kujibu maswali. Kuhudhuria kwenu ni kuzuri sana, na wallahi nataraji watu ambao wameandaa semina kama hii wana furaha sana wakiona nyuso zinazidi kuzidi hapa ndani ya msikiti. Kuna maneno ambayo ustadhi ameyataja katika hadithi ambayo inasema waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Waislamu, mkisikia kwamba Allah atakustiri siku ya Kiyama, usidhani kwamba wewe utakuwa umesimama peke yako, watu wengine hawakuoni. Lakini kustiri huku ambako Allah amekusudia kustiri wewe siku ya Kiyama, innahu sayakhlu bainaka wa bainahu, Allah atakuja kuchukua aketi kando kati yako na yeye, awe kando sehemu ambayo hakuna ambaye yuko isipokuwa ni wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa bainaka wa bainahu turjuman, hakuna kati yako na Allah subhanahu wa ta'ala mtu wa kuwakilisha mazungumzo. Hiyo hadithi ambayo ameeleza ustadh, na Allah atakuwa anakutajia, unakumbuka dhambi fulani na dhambi fulani na dhambi fulani. Hiyo ndiyo maana ya kustiri Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka itafikia wewe mwenyewe utaona sasa hapa naenda kuangamia, kama alivyotaja ustadh. Mpaka itafikia hadithi nyingine inasema mpaka mwanadamu itafikia kana kwamba anataka kukasirika, anasema alam taghfir li, je, kwani wewe Mwenyezi Mungu kunisamehe kuna haja gani tena unaanza kunitajia hapa kwamba mimi nimefanya jambo fulani jambo fulani, kwani hukunisamehe mimi duniani? Kwa sababu ni mazungumzo ambayo ni ya khalwa kati yako na Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah atakwambia inni satartuka fi dunya, mimi nimekustiri duniani. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala yakhlu bainaka wa bainahu, ikiwa Allah anakuwa kando siri kati yako na yeye, falimadha la takhlu bainaka wa baina abdihi, kwa nini wewe huwezi ukatenga muda ukawa kando kati yako na mja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kila mmoja hapa yawezekana siku moja aliwahi mnasihi mwenzake, lakini kumbuka lini umeketi kando na Muislamu mwenzako kwa kumtakia kheri na ukamtajia kwamba siku moja nimekuona sehemu fulani hivi na hivi na hivi, mimi nakunasihi sehemu fulani haifai, nimekuta unakula chakula fulani ambacho ni haramu, chakula hicho hakifai. Wewe jihesabie wewe mwenyewe katika nafsi yako. Mimi nikiwa nakumbuka ustadhi ambaye alikuwa anatufundisha, Mwenyezi Mungu amrehemu, anaitwa Sheikh Ramadhani Mzonge, wakati niko Moshi Mtawasita, yeye alikuwa na nidhamu fulani ya kutufundisha. Anawaona wanafunzi muda mwingine wanaruka fence baada salati al-isha au mchana, wanafunzi wanaruka wanaenda town. Akikuona wallahi, akija darasani atafundisha atafundisha mpaka atafika mwisho, alafu atakufuata pale ulipo, atakuwa anakupiga hivi, alafu atasema tu, watu wengine ukiwaona wanaruka fence utadhani ni nyani, alafu huyo anaondoka. Na ni mwanafunzi hapo, tuko darasani, alikuwa na uwezo wa kusema toka darasani, jana nimekuona hivi, na akakupa adhabu, lakini yeye kukupiga hivi, we mwenyewe utajua kwamba hapa sasa nakuja kutajwa hapa. Sasa wanafunzi tulikuwa tumeshazoea tabia hii, na alikuwa ana nidhamu ya kufahamisha kwamba hili jambo ni muhimu. Anaweza akazungumzia maji, akaona watu wamelala, akasema maji haya mnayaona, haya maji mnayaona, haya hapa, haya mnayaona. Wallahi hata kama umelala mpaka kisha umetoka usingizini umeyaona maji, alafu anasema maji haya yameandikwa Ryan Ice, basi imeisha. Kwa hiyo wallahi njia kama hiyo tukiitumia, nataraji watu wengi wataweza kuifahamu haki na wataweza kuifuata, na nataraji maduati wote ambao tuko pamoja nao katika safu ya Da'wah as-Salafiyyah wako katika nidhamu kama hiyo ya kuwalingania watu kwa upendo, kwa kuwatakia mambo ya kheri, si kwa nia kuwafedhehesha na kutaja aibu zao. As'alullah al-Karim Rabbal Arshil Azim an yajma'ani wa iyyakum bikulli khairin wa ridha. Sasa hivi tutatawanyika, tujiandae na salati ya Isha. Shukran lakum wa jazakumullahu khaira.